Zinazogonga vichwa vya habari. Tuanze na ligi kuu ya taifa nchini ambapo Kariobangi Sharks wamepoteza mabao 3-1 dhidi.
Goli zuri kweli kweli, Joseph Mwangi, pasi nzuri tena kwa mara nyingine.
Ni matokeo hayo kati ya Kariobangi Sharks na Nzoia Sugar, mchuano ambao umetamatika huku Nzoia Sugar wakivuna pakubwa mabao 3-1. Nairobi City Stars wamelazwa na Kenya Police ambao wamekuwa na msururu wa matokeo mazuri ya Kenya Police wamekuwa na matokeo mazuri sana, maanake wametoa ushindi hii leo muhimu sana mabao 2-1 dhidi ya Nairobi City Stars. Bandari wakiwa nyumbani wamevuna pakubwa, mchezo kwa utuzwa na hutunzwa, wametoa ushindi japo finyo lakini muhimu, manake alama ni 3 na bao 1 hapo, kwa hivyo wametoa ushindi bao 1 kwa nunge. Turudi nyuma kidogo, kunradhi, yani unajua tena kurasa asante. Kwa zungumzia Bandari, wajua watu wa Nairobi tena wanapupa kweli, sisi watu wa pwani hatuna haraka bwana, au sio? Mwelekezi wangu Dennis Otach, jamaa la Chelsea. Anaambia timu kubwa ni kubwa. Na Bandari bao 1-0 dhidi ya Kakamega Homeboyz. Dennis Otachi, tuende basi ukurasa huo wa pili, matokeo ya leo haya. Gor Mahia 2 dhidi ya Tusker. Kulikuwa na mengi hapa manake Gor Mahia ilikuwa wakitoa ushindi wanapanda hadi kidedea katika ligi ya ligi kuu ya taifa nchini. Wametoa ushindi muhimu sana. Kwa nini? Kwa sababu hawa ndio mabingwa watetezi. Wanamvinya wa Tusker, vijana wa Robert Matano ndio mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka nchini. Kwa hivyo ni matokeo mazuri sana kwa Kogalo. Mathare United wametoa ushindi muhimu pia bao 1-0 dhidi ya Vihiga Bullets. Wanajeshi Ulinzi Stars wakatoka sare ya bao 1-1 na Bidco United. Kisha Sofapaka ni washindi wa mwaka 2009 kama sijakosea, maanake 2008 ilikuwa ni Mathare United, nafikiria 2009. Wametoa kitanzi na wanabenki wa KCB, huku KCB wakitoa ushindi bao 1-0 dhidi ya Batoto Bamungu Sofapaka. Tuangalie matokeo, haya matokeo ya leo, tuangalie michuano ya hapo. Nafikiri hapa tuangalie matokeo haya. Matokeo haya yote tunayo, kwa hivyo tuangalie michuano ya hapo kesho, maanake haya matokeo ndio tumeangazia, au sio? Tuangalie michuano ya hapo kesho, maana kuna michuano miwili hapo kesho. Posta Rangers watagaragazana na Wazito, huku FC Talanta wakitoana kijasho na AFC Leopards. Vigogo wa zamani hawa, vigogo wa zamani sana hawa AFC Leopards watachuana na FC Talanta, huku Posta Rangers wakigaragazana na Wazito FC. Ni michuano iliyoratibiwa kuchezwa hapo kesho.